We are choosing to share our story with the world.
It is a peak mango harvest season in Makueni, with the country's Kalamba fruit processing plant roaring, giving yet again a boost in mango uptake from farmers. As Stephen Nzioka reports, farmers through the set cooperative societies have so far supplied over 259 metric tons of mangoes, with the plant set to receive 580 metric tons at the end of the season.
Kalamba Fruit Processing Plant in Makueni County has become a beehive of activities as mango deliveries streaming in and ripening chambers continue to be full. With more mango deliveries expected in coming weeks, the county increased the budget from 11 million to 13.9 million.
Last year niliuza 10 tons, na wakati saa hii ile nimeuza ni 5 ton, na bado maembe imejaa kwa shamba.
Tunaendelea vizuri kuchukua mizigo ya wakulima, na sasa hao wakulima wote wa Makueni tunachukua huku. Kwa hivyo sisi tunajaribu jinsi ya uwezo wetu.
Want to assure our farmers that we will verify each and every record, every delivery that was delivered in Kalamba, to ensure that those mangoes were picked from Makueni County, and we'll ensure that through that process, only upon clearing that process, only then can we process the payment.
With allegations of factory having received mango consignments and procedurally, the county has stepped in to ensure eligible Makueni farmers benefit from the plant.
Nimependekeza bunge ya Makueni, kamati ambayo inahusika na kilimo ianze kwanza, ije hapa iangalie makaratasi yote, ripoti ipeanwe kule Senate, na sisi tuulize gavana wa Makueni maswali, ndio tuhakikishe kwamba haki imepatikana kwa kila mkulima wa Makueni.
Tukirudi bunge tarehe 12 kutakuwa na statement, manake mimi ni member wa committee ya agriculture. Tutaleta statement ya kutaka kuonyeshwa maembe imenunuliwa vipi, nani amenunua, imekuwa ni pesa ngapi, mkulima amefaidika kivipi, na county hii way forward itakuwa namna gani kuendelea mbele.
The factory having a high processing speed of 5 metric tons per hour. A call has been made to double the number of cold rooms to increase mango shelf life and manage post-harvest losses witnessed before.
Lakini tunataka huyu mradi uwe na pesa yake ya kununua bila kutegemea serikali kuu na bila kutegemea serikali ya kaunti.
Stephen Nzioka, KTN, Makueni.
And that story from Makueni County.